Hiyo ni game moto sana.
Ndiyo, itakuwa ni mtanange wa aina yake, na nikiangalia wana Ivory Coast walitoka ndani ya kundi la E wakiwa ndani ya nafasi ya pili pointi 6.
Na.
Norway ndani ya kundi la I wakiwa ndani ya nafasi ya pili pointi 6. Na ukiangalia kiundani, hii inaonyesha kwamba wataingia wakiwa na nguvu sawa, na hawa wakipigana ni tutafute bora, na ni mechi ambayo naangalia kivyangu mimi huenda ikatamatika ndani ya matuta ya penalti.
Standout wako players Ivory Coast, Norway, unaona atakuwa nani kwa mtazamo wako usiku wa leo?
Sasa wale viungo walinda ngome wa Ivory Coast ni wamshike tu Haaland, sababu Haaland akiingia ataingia na kuwasumbua tu kuwafunga mabao. Na Ivory Coast nikiangalia safu yao ya kulinda ngome imekuwa wima, imekuwa tisti. Angalia kutoka awamu ya makundi kutinga awamu ya 10 ya 32 wamekuwa tu sawa. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, sababu wote wameingia wakiwa nguvu sawa. Nimekwambia pointi 6 kutoka ndani ya makundi wote wawili.
Itakuwa tough.
Itakuwa tough, but pengine in terms of formation, Ivory Coast wanacheza 4-5-1, which means wanacheza na midfielders watano. Norway wanacheza na midfielders watatu, of course na wingers na striker katikati. Hiyo itakuwa tofauti ama unaona kama tactically coaches itabidi wafanye mabadiliko kidogo?
Sasa hapo unajua wakiingia tu wanataka ushindi, labda makocha pande zote mbili wakiingia kwamba wanataka ushindi, wacheze na